So unajua mi husema ukiwa na do save. Save do. Saa unaona hii kitu imefanyikia kwa OJ. OJ, imagine alikuwa huyu jamaa alikuwa star. Na sijui kwa nini Apili Mutua amemrusha, kina Sarah Hassan wamemrusha, kina Phil the director wamemtupa hivyo manze. Unaona wale maactors wote walikuwa Citizen TV, wale maactors wote walikuwa yani kwanza kwa machachari hadi Papa Shirandula wote ni few ambao wame make it. Na hii kitu ina come through after OJ amepatikana kwa local pub manze. Local. Unajua kwa vitu zote inafaa uende ni kwa local. Na sasa hata kwa local kwanza pombe gani hata inauzwa huko? Kaa si chang'aa, muratina, vitu zenye yani hata wewe mwenyewe Huwezi take. Bana, tusupportini wazee bana. Unaona hii industry yetu ya nini ya entertainment hii inafaa to work together. Tusipo work together kuna vitu kadhaa hazitaenda right. Eh? Juu tutakuwa sasa tuna expect sisi tuende huku left na watu wengine wanaenda right, na wanaenda right. Sasa unaona kaa sasa OJ first hata imekumbuka kitu Omosh. Omosh alikuwa analia, Kibe alikuwa anamchekeleanga sana. Ati ukinibuyia tu ka light na ka microphone. Eh? Manze, I'm good to go. So OJ pia inafaa, unajua pia watu vitu zingine ukiwa kwa ujana yako, eh? Inafaa uinvest. Kwa mfano mtu akikupea saa hii 1M, hiyo 1M haimaanishi unini, haimaanishi ukule yote, ukule like 100K per day. Inamaanisha hata kama utakula 300 per day, hiyo inaeleweka. Kula hata tuseme $4 ama $5 per day. Lakini sasa wewe ukiamua kuspend like all the money, eh? All the money kwa ujana yako manze jo, the next coming maybe 5 years after umequit hiyo job yako, ama before hata uquit, unaona vile hiyo itakuwa shida kubwa. Na mi sisemi tu ati uquit ama before uquit. The only thing yenye nasema ni tusaidie ni hao watu wako kwa industry yetu hii. Hii industry entertainment manze iko messed up. Yaani mtu ana